Asante kwa kuendelea kunitazama. Ndoa natumai imekufunza ukafaidi, ukaona mengi mazuri, mengi matamu ambayo umeyaona hapo. Naomba sasa nikupeleke kwenye kibao cha mbuzi, na kibao changu cha mbuzi leo nimetaka kuangalia jambo moja. Nilikuwa Zanzibar, na Zanzibar bwana kule kuna mpango maalum wa kuhakikisha wana vikoba wanajitambua na kujua unachukua pesa yako ni ya nini. Mama Agata, mchungaji Agata, mama mchungaji, kupitia NCA wameandaa elimu, tuseme elimu darasa maalum la kuwapa wa viongozi wa wanavikoba Zanzibar, ambako ndio imeonekana kuna kukosekana kwa kujua kutambua pesa mtu unachukua ya vikoba ya nini. Kuna mwingine anachukua hela ya vikoba anakwenda kufanya kitu ambacho hakihitajiki. Wakapewa elimu hiyo na darasa murua kabisa, ili wapate kujua kwamba pesa unachukua ya kikoba ina thamani gani, unaichukua ya nini, je, una lengo nalo gani? So unachukua hela tu unakopa kopa ovyo bila kujua una nini. Unachukua mkopo unaenda kufanya harusi, unachukua mkopo unaenda kumtunza mtu, inakuwa sio sawa. Darasa lilitembea, lilikuwa na mengi sana mazuri. Najua wewe mwana kikoba ambaye, maana kuna vikoba vingi vya mtaani, haujui thamani ya kukopa. Empata na wewe darasa ili upate kuona wenzio walivyoelimika, ili na wewe ujifundishe. Naangalia ng'ari ng'ari, usiondoke kwa sababu nataka ujifunze ili upate kubadilika.
Nari nari.
Kwa jina naitwa Agata Lema, nafanya kazi na KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na katika ofisi ile mimi niko katika kitengo cha miradi na tunafanya mimi ni afisa miradi wa diocese, lakini kwa kipekee kabisa nasimamia miradi ambayo imepata ufadhili kupitia shirika la Norwegian Church Aid, shirika la kimisaada la Norway linaitwa NCA kwa kifupi. Kupitia shirika hili linafanya kazi na taasisi mbalimbali za kidini ikiwepo ELCT, CCT, BAKWATA, TEC. Lakini kwa sisi KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani tumepewa baadhi ya maeneo ambayo tunayasimamia katika miradi, na miradi hii inafanyika katika hali ya mchanganyiko wa dini mbalimbali. Kwa hiyo tunapokuwa tunaitekeleza, hatuangalii labda hawa ni Wakristo tu au hawa ni Waislamu tu. Tunachanganya madhehebu yote ya dini yaliyoko katika lile eneo. Hilo ndio lengo kubwa la miradi hii ya Norwegian Church Aid. Na kwa sasa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani tunasimamia miradi upande wa Rufiji, Kibiti, kwa Dar es Salaam ni wilaya ya Ilala, na hapa Unguja tunakwenda pia mpaka Pemba na wilaya ya Mafia. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani inasimamia kwa miradi ya Norwegian Church Aid. Leo tuko hapa Unguja katika kujengea uwezo viongozi wa vikoba ili waweze kwenda kupeleka yale ambayo tunawafundisha kwa wanachama wa vikoba. Vikoba ambavyo vinasimamiwa na taasisi hii vinaitwa IR Vikoba, tukimaanisha Interreligious Vikoba, vikoba vya dini mbalimbali. Kwa hiyo katika mchanganyiko utakuta vikoba vipo, lakini vinajumuisha dini mbalimbali. Na kikubwa kabisa kilichosababisha hata kufikia siku hii, tumeona ni vizuri kuwaimarisha viongozi, na viongozi wanapokuwa wamepata elimu wanapeleka kwenye vikundi vyao, tukitambua ya kwamba vikundi, kila kikundi kina wanachama 30, na kwa Zanzibar ama kwa Unguja tuna vikundi 55. Tumeamua kufanyia hapa Zanzibar kwanza, kama tunavyofahamu wote, Zanzibar ni eneo zuri sana la kitalii, na tunapokuwa tumewajengea uwezo wananchi walioko hapa, kuna urahisi mkubwa wao kipato chao kuongezeka. Kwa hiyo tuliweza kuunda hivyo vikundi, na kikubwa tunaendelea kuwaimarisha katika vikundi vyao ili waweze kuwa na bidhaa ambazo wataziuza, wana soko, lakini wanachokosa tu ni maarifa ya jinsi ya kufanya shughuli zao.
Wananchi wote wa Zanzibar ambao wapo, na kwanza nawashauri wajiunge na vikoba kwa sababu inaweza kutatua mambo mengi ambayo unaweza kujikwamua katika kimaisha, mfano kama kujenga, kusomesha watoto na kufanya mambo mengi tu ambayo yanaweza kukwamua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Lakini ujumbe mwingine hasa kwamba tunapochukua mikopo tujue lengo la hizi pesa, kwamba umechukua mkopo ufanye kitu hiki.
Lakini ukisema unachukua mkopo unatumia kitu kingine, pale ndipo inakuwa changamoto kuweza kurudisha madeni.
Katika utaratibu wa watu kuchukua mikopo, ni vizuri sana mke akichukua mkopo, mume kwenye ile fomu yake asaini, ajue mke wake amechukua mkopo. Kama anaweza akawa ana ndugu au baba akamsainia pale kwamba najua mwanangu amechukua mkopo. Yaani kuchukua mkopo isiwe njia ya kificho. Hapo ndo tunapopigana hapo, kwa sababu ikishakuwa kificho tu, siku mnamfuata mke, hata mimi ni mke, jamaa mimi mke wangu hapa. Siku mnamfuata mke wangu kumdai. Mnamfuata mke wangu kumdai. Mimi ndo niko nyumbani. Hivi mnatafuta nini nyumbani kwangu? Sababu uende kawa aliandika makochi, makochi yale ni ya kwangu mimi na yeye. Sasa kama aliwaandikia nyinyi, hivi kweli mimi mwanaume nitakubali makochi yatolewe nyumbani? Vurugu itajitokeza. Sasa hapo kama baba ninajua mzee, hivi unajua si tulikuja si ulitusainia hapa? Unashtuka nini sasa? Na kama ni mwanaume pia, sisi ndo wababe sasa. Mwanaume anaweza akafoji mpaka saini ya mkewe ili tu mke asijue kwamba amechukua mkopo. Ndio wanaume tulivyo. Hapa ni sehemu ya mke wangu, mwanaume anamsainia kabisa. Mke wangu amesaini. Sasa sisi imeshawahi kutokea hiyo. Na sasa hivi tunamwambia basi kama ni mke wako njoo naye basi, kwani mke wako akijua ofisi unaochukulia ila kwa shida gani?
Nari nari.